Shosti, tusemezane.
Una ndoto? Nini ndoto yako? Una ndoto nyingi sana. Ndoto yako ilikuwaga nini ukiwa mdogo? Maisha yanakuwaga so rough na kutubadilisha ndoto zetu. Lakini still, do you have dreams? Tuachane na hichi cha kusema ndoto yangu ilikuwa nisome mpaka degree, nipate na masters. Hiyo ni formula kwamba haki ya mtoto ni kusoma kuanzia elimu ya primary mpaka chuo. Hiyo ni haki yako, kwamba hiyo ilikuwa either utake au usitake, kama ulikuwa na wazazi ambao they can finance you, government finance, lakini ni haki yako kuipata. Lakini wewe kama binadamu una ndoto. Je, unaifikiaje ndoto yako? Unaiogopa? Unai break down kiasi gani mpaka uifikie kila siku? Je, imebadilika na unatamani kuirudisha? Si kukaa chini, andika ndoto yako. Mimi fulani ndoto yangu ni kuwa na 1 2 3, kufanya 1 2 3, kufika moja, kufika hapa na hapa na hapa na hapa. Then break down. Sio kwamba tunaosimama na kusema ndoto zetu zimetimia. Tunaonekana zimetimia. Kuna zilizotimia, kuna zilizo ambazo hazikutimia. Kuna nyingine zimekuja katikati na zikatubadilisha kabisa mitazamo yetu ya maisha. Majukumu yamebadilisha mielekeo ya ndoto zetu. Lakini unahisi kwamba huna namna ya kufanya ndoto yako iwe kweli? Sio kweli. Je, ndoto yako ni kipaumbele? Muda mwingine hatutimizi ndoto kwa sababu tuna vipaumbele. Labda kwa sababu sio kipaumbele tena. Nimekuwa mama saizi, siwezi tena kufanya biashara. Na haya majukumu kama baba nilionayo siwezi kufanya 1 2 3. Ukiwa mzee, watoto wako wakikuuliza, baba ulikuwa na ndoto gani? Utawaambiaje? Historia yako itawaogopesha au watajifunza? Itakuwa ni historia ya kukata tamaa au ni historia nzuri kidogo ya kuelezea kwamba nilijaribu, nikafanya hivi, nikakwama. Tupalilie ndoto zetu, haijalishi majukumu, umri na kadhalika. Tusitafute visingizio muda mwingine, lakini tusimamie, kwa sababu ndoto ndo zinatupa direction ya maisha yetu.